Unastahili. Sasa swali nakuuliza, wewe unapolia unajigaragaza, Mungu akufanyie si umefanya nini ili Mungu akumbuke? Maana Mungu alikumbuka sadaka za Kornelio zilikuwa ukumbusho mbele zake. Wewe umefanya nini ili Mungu akujibu? Unastahili? Au unafikiri Mungu anajibu ovyo ovyo tu kwa yeyote? Umefanya nini? Mungu anatunza rekodi. Sadaka zozote zinazotolewa huwa Mungu anatunza rekodi. Unapopiga kelele unajigaragaza, Mungu haangalii umelia muda gani, anaangalia kitabu chako, kuna nini umefanya. Anastahili atendewe? Nikuulize swali, unastahili utendewe? Umefanya nini? Hebu nimalizie kwa kutoa ushuhuda huu. Kanisani kwetu, wakati nilikuwa mshirika, tuliwahi kujenga jumba kama hivi likabakia, tulifikisha kwenye lenta likabakia hivi. Zamani zile ndio tumetoka shuleni, tulikuwa wachache, hela ndogo, uchumi duni mno. Tukajenga tukafika kwenye lenta, tukaishiwa hela, tukakaa ile nyumba ikao guest ya washerati, watu wanakunya humo ndani. Mungu anatuma watu, waambie watu wangu wajenge nyumba yangu. Tunasikiliza Bwana Mungu anajua hatuna hela. Anatuma, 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 anatuma. Akatuma mara ya mwisho tena, alikuwa anatuma watu kutoka nje. Akatuma mtu mmoja kutoka nje, na alishakuja si mara moja mara mbili. Sema Bwana anasema mumjengee nyumba yake, imeharibika siku hizi, imekuwa choo ya watu. Mtu mmoja alikuwa kijana mdogo, ndiye ameoa tu, akawa ameanzisha kibanda kadogo ka hardware kadogo tu ka kibanda. Akaenda akakaa na mke wake, alisikia lile neno likamwingia. Akaenda akakaa na mke wake akamwambia tumjengee Bwana nyumba. Akaja yeye mwenyewe akaamua, akaona wengine hatuelewi kile kinachoongelewa, kama wewe unavyoshindwa kuelewa, kama na mimi nilivyokuwa nashindwa kuelewa. Na leo nikwambie hivi, hata mimi kuna masomo mengine siyaelewi. Yaani Mungu tu aniponye. Na mimi nilikuwa nashindwa kuelewa kama wewe usivyoelewa. Akaenda akajenga yeye mwenyewe mpaka juu. Akamaliza, akaezeka mwenyewe. Akapiga plasta yeye mwenyewe. Akaweka sakafu, akaweka milango, akaweka madirisha, akapaka rangi, akamaliza kazi yote. Askofu Mkuu Dr. Moses Kulola akaja akalifungua hilo kanisa mwaka 93. Kijana akamaliza kazi, kaduka kadogo tu. Sasa ni kama ni kufirisi, maana Mungu amesema, sasa tutabishana naye mpaka lini? Sasa alipomaliza kujenga tu, ilivyofunguliwa tu, wakatokea wazungu wanajenga barabara ya lami kutoka Sirari mpaka 00 pale njia panda kwenda Musoma na Mwanza. Wakaenda kwenye kibanda kile kidogo tu, wakamwambia yule kijana, unaweza kutuuzia sementi ya kuweka kwenye lami? Masharti ya, wakaongeza sharti lingine, iwe sementi ya Kenya, sio ya Tanzania, ya Kenya. Yule kijana Mungu akamfundisha akili, akamwambia kubali, naweza. Ni kibanda tu, naweza. Mungu akamwambia nenda kwa Wahindi Kenya, waambie mimi nimepewa tenda, alafu muniamini tu, mimi nikiwa wananilipa tu naleta hela. Wakamwambia sawa, tunakuamini. Wakaanza kumpa, kumjaribu, akawa leta wale wazungu wakimlipa anarudisha kule. Akapewa ile tenda, akatandika lami kutoka Sirari mpaka 00. Mimi nikuulize, ni sementi elfu ngapi zilitandika ile lami? Sio lami kama hii ya kwenu hapa, lami hasa ya wazungu. Sementi mifuko mingapi? Yule kijana alitajirika, akatajirika, akatajirika mpaka akatajirika, akawa mtu mwingine tofauti kabisa. Alisikia, akafanya, akastahili kutendewa. Wewe umefanya nini? Umeweka alama gani kwenye nyumba ya Mungu? Hizi hela chenchi hizi mradi uonekane na wewe umekuwepo. Maana kila mtu anatoa. Kila mtu anatoa. Biblia inasema hivi, kipimo upimacho ndicho utakachopimiwa na kuzidishiwa. Vipimo viko vya aina nyingi. Hata vijiko kuna cha sukari, kuna cha kulia, cha kupakulia.
Kuna mwiko mkubwa, kuna sufuria ya kupikia chai ya mtu mmoja, familia ndogo, wageni, shule, sherehe, vipimo viko tofauti. Wewe unatumia kipimo gani? Swala sio kutoa tu, kipimo chako ni kipi? Mpe Bwana Yesu makofi mengi. Sasa kwa sababu mnataka kufanya harambee na tunaona jinsi kazi kubwa iliyoko hapa ni nyingi, hata hapo juu bado hapajazibwa, bado usalama ni mdogo. Madirisha hapa hewa inapita toka mashariki mpaka mashariki, inapita tu, hakuna hata mtu anaizuia. Sema ngoja si twende pale kwa Askofu Ndichaye tupite tu, inakuja inaenda mpaka kule, sema turudi tena, inapita hivi inaenda hivi.